Now, the family of a woman who died while working in Saudi Arabia has finally been able to give her a befitting send-off at home. Jane Omondi, who hailed from Kaloleni in Kilifi County, died in 2024 and was buried in Saudi Arabia without her family's knowledge. Her remains were later exhumed and repatriated to Kenya for burial. Human rights advocates say her death highlights ongoing cases of abuse and neglect faced by Kenyans working abroad.
Baba ni asante.
After more than a year and a half of anguish, the family of Jane Omondi finally had the opportunity to bury her at home. Jane's husband, Samuel Gumbao, recounted the family's ordeal after the agent who facilitated her travel to Saudi Arabia went into hiding as details surrounding her death began to emerge.
Jane akaaga tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka wa 2024. Tumetembea hapa na pale, tumekoniwa, nimeharibu pesa ili kufanikisha mke wangu nitamuona vipi ama nitamzika vipi.
Ile hali tumepitia ilikuwa ngumu sana, mpaka ilikuwa tumeshainua mkono, kwa sababu tulijaribu sana tangu tuanze.
Human rights advocate Alex Mwanza says there has been a surge in fake recruitment agents who abandon Kenyan workers, particularly in Arab countries.
Ingekuwa si agent kutoroka, huyu ndugu asingeteseka namna ile vile alivyoteseka, lakini walimwacha akahangaika pamoja na familia, na hatimaye mwili wa Jane ukazikwa Saudi Arabia.
Meanwhile, 5 other families are demanding the repatriation of the bodies of their relatives buried in Saudi Arabia.
Kwa hivyo tumepokea hawa wawili na tuna imani wale wengine watano bado pia watakuja Kenya. Kwa hivyo tumekuja kusema asante kwa serikali na izidi kutushikilia.
The government has been urged to urgently review and strengthen laws governing overseas employment to better protect Kenyans working abroad.
Wakenya wetu mbali na kwamba wanateswa, wasimame imara, waimarishe sheria za wafanyaji kazi ambao wanafanya kazi nchi za nje, na yeyote ambaye atakayekuwa ameaga dunia asizikwe taifa la Saudi Arabia.